Kwa niaba ya wachimbaji wadogo mkoa wa Songwe, mimi ni makamu mwenyekiti. Kwa majina naitwa Goodluck Gadieli Mungure, ni makamu mwenyekiti wa wachimbaji wadogo mkoa wa Songwe. Tunatamani mkuu wa mkoa ukasimame kwa kutazama nyuso za hawa watu, mateso tunayopitia kupitia tatizo la umeme, lakini pia likapate ufumbuzi ambao hautakuwa na shida nyingine tena ya umeme, ili wakaweze kufanya kazi zao kwa uhuru, lakini pia wapate kipato chao. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima zote nikuombe na ni kwa niaba ya wachimbaji wenzangu. Aliwahi kuimba mshairi mmoja miaka mingi sana iliyopita, na mimi naomba nizungumzie kidogo maneno yake yale. Sema, karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yake mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli wafae maishani. Leo tunataka tiba kutoka kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kero zingine zote za barabara hatutaki, zitakuja baadaye. Tukipata hizo hela ndio tutanunua magari, kama hatupati hela hatuwezi kununua magari. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima zote nikuombe unapoenda kujibu hoja hii, uvae viatu vya Wanasongwe, uvae viatu vya wachimbaji. Asante sana.
Kwa majina naitwa Simon Kadala Ndaki, ndio mwenyekiti wa kikundi cha wachimbaji wa Songwe Gold Family. Ndugu mkuu wa mkoa, tuna changamoto katika uzalishaji wetu kama ifuatavyo. Moja, changamoto kubwa ni umeme. Pamoja na kufanya mabadiliko kutoka kwenye diesel kwenda kwenye umeme, umeme umekuwa ni tatizo kubwa na sugu kwetu kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kwenye usambazaji wa umeme kufika kwenye maeneo yote yenye uzalishaji, ni maeneo machache tu umeme umefika, na tunashangaa ni kwa nini wanasuasua wakati hivi ni viwanda ambapo kwanza vitaipa TANESCO fedha, lakini pia sisi itatuongezea nini ufanisi wa kazi zetu. Lakini pili, kukatika katika kwa umeme toka mwaka 2023 tulivyopewa hizi leseni ni kwamba hatujawahi kuwa na umeme kwa siku 5 mfululizo, haijawahi kutokea. Nasisitiza, hatujawahi kuwa na umeme wa siku 5 mfululizo bila kukatika. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pia umeme usio na nguvu, tuna low voltage mheshimiwa. Umeme unaweza ukawepo lakini una low voltage. Kwa hiyo tunajikuta zile mashine zetu ambazo zinatumia umeme hazifanyi kazi. Kwa muda mwingi tumeupoteza kwa ajili ya swala la umeme. Lakini pia katika umeme tuna tatizo la miundombinu ya umeme. Kuna baadhi ya nguzo na nini zimeshachoka. Kwa hiyo umeme unakuwa ni tatizo hapo. Lakini pia transformer ndogo kuliko mahitaji. Tunapewa transformer za KVA 300, lakini unakuta group linahitaji labda KVA 500 au above. Kwa hiyo pia ni tatizo.
Majina naitwa Mhandisi Chonya, meneja TANESCO mkoa. Kimsingi yaliyowasilishwa ni sahihi. Tukumbuke kwamba katika wilaya yetu ya Songwe Mkwajuni ilikuwa ni sehemu katika mkoa wetu wa Mbeya, na mkoa wetu huu ni mpya, umeanza mwaka 2016. Tulikuwa hatujaletewa gridi ya taifa. Mpaka sasa tunapoendelea, gridi ya taifa ndio ile inayoendelea kujengwa kutoka Tagamenda Iringa mpaka kufika Rukwa, lakini ina kituo Iganjo ambapo tunategemea tutapata laini ya 220. Laini inayokuja ni 400. Kwa ile 400 kuna transformer itawekwa pale itaipoza kwenda 220, ambayo hiyo 220 inasafiri umbali wa kilomita 105 mpaka hapa, kituo kitakuwa Saza hapo. Serikali inaendelea mheshimiwa. Lakini sio hivyo, kwa umeme tuliokuwa nao sasa hivi ambao huu tunaoona hapa, kimsingi laini ilikuwa inalisha ni wateja wa kawaida kabla hata hii migodi haijaanza. Hapa sasa hivi ninapozungumza laini hii iko mpaka Ileje kule. Kwa hiyo ikitokea hata Sajaresa imetokea shida Ileje kule, tutapata shida mpaka huku. Laini ilisambaa na miradi ya REA tuliendelea kutepu kwenye laini hii ili kuweza kuhudumia wananchi wote, lakini haikuwa specific kwa ajili ya miradi ya madini mheshimiwa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo, umeme unakuwa mdogo kutokana na ongezeko la matumizi yaliyoko huko mwishoni ambayo hayakuwepo kwenye mpango hiyo wakati huo. Lakini bado serikali iliendelea na mipango hii. Mipango ya muda mrefu ndio iko miwili: utekelezaji wa mradi wa TAZA ambao mpaka sasa uko kwenye uvutaji wa laini uko asilimia 78.
Na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme huko asilimia 68, mradi huo unaendelea. Lakini kwenye hoja ya ujenzi wa laini ya 220 kuja mpaka hapa Saza, ambayo hasa ndio ya msingi kwetu hapa, laini hii wameanza upembuzi. Tulifika mpaka ofisini kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukaomba ridhaa, wakapita humo na walifika mpaka hapa, nafikiri wamepitia karibu kila kata kutafuta sehemu ambapo laini hiyo itapita. Na tunashukuru wananchi kwa kweli walikuwa wazi kutoa maeneo yao kwa sababu kuruhusu laini hii ipite, ikiwa lengo kuu ni kuboresha upatikanaji wa umeme katika wilaya yetu ya Songwe Mkwajuni, na hasa hasa wachimbaji hawa ambao shamba lao na uchumi wao mkuu ni madini.
Wachimbaji oye! Wachimbaji oye! Taarifa niliyopokea na maelezo ni changamoto kubwa ya sekta ya umeme, kwa sababu ili tuweze kufikia malengo yetu ya Dira 2030, ili tuweze kufikia malengo ya utekelezaji wa sera ya madini pamoja na mipango mbalimbali ya kuweza kuleta mageuzi katika sekta ya madini, manake ni lazima tutengeneze mazingira wezeshi yatakayowawezesha wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa kufanya shughuli zao bila kikwazo chochote. Sasa katika wilaya ya Songwe, moja miongoni mwa mikwazo kikubwa sana ni changamoto ya upatikanaji wa umeme. Umeme ambao tumekuwa tukiupata umekuwa ukikatika mara kwa mara. Umeme ambao tumekuwa tukiupata umekuwa hauna nguvu, lakini umeme ambao tumekuwa tukiupata hautoshelezi mahitaji. Na changamoto hii inachagizwa na kiwango kikubwa na kasi ya maendeleo ya wilaya ya Songwe. Miaka 5 10 iliyopita Songwe haikuwa kama ilivyokuwa sasa hivi. Uwekezaji kwenye sekta ya madini haukuwa kama ulivyokuwa sasa hivi, lakini uwekezaji kwenye maeneo mengine hayakuwa kama ilivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo kasi ya wananchi kufanya uwekezaji ni kubwa zaidi kuliko kasi yetu sisi kama serikali kuweza kutengeneza mazingira rafiki ya kuwezesha upatikanaji wa umeme wa uhakika unaoendana na kasi ya uwekezaji unaofanyika kwenye sekta ya madini. Pia taarifa kutoka kwa meneja wetu wa TANESCO kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilitambua changamoto tuliyokuwa nayo ya umeme sio tu katika wilaya ya Songwe peke yake, bali katika mkoa wote wa Songwe. Mkoa wetu bado haujaunganishwa katika gridi ya taifa. Na kwa kutambua hilo akatoa fedha zaidi ya bilioni mia ngapi ambao tunajenga kile kituo cha kupoza umeme, zaidi ya bilioni 200 kwa kile tu kituo kimoja, lakini ukijumlisha gharama za mradi wote ni zaidi ya hiyo fedha. Tunajenga kituo cha kupozea umeme pale Mkangamo na kituo kile kinaendelea vizuri. Lakini hali kadhalika tuna mradi ambao hivi karibuni wenye thamani ya shilingi bilioni 100 wapo katika hatua za awali kama ambavyo wamesema mwenyewe meneja wa TANESCO wa ngazi ya mkoa, utakaowezesha kujengwa kwa kituo cha kupozea umeme ambacho kitasaidia wananchi wa Songwe pamoja na Chunya. Lakini kupitia ule mradi ambao tunajenga pale kituo cha kupozea umeme Mkangamo, kutakuwa na laini itatoka kule itakuja huku. Lakini wakati tunajiandaa kuja hapa, kuja kutembelea katika maeneo haya ya migodi kwa lengo la kuweza kusikia changamoto zenu na kujionea hali halisi ya changamoto ya umeme ambayo inaathiri uzalishaji na shughuli za uendeshaji za uchimbaji wa madini, nilikaa na watu wangu wa TANESCO ambao kuna meneja wa mkoa lakini pia na wengine maafisa kutoka makao makuu. Nikawauliza kuhusiana na hii changamoto, wakaniambia mipango hiyo yote. Lakini mipango hii tuliyokuwa nayo manake haiwezi katupatia unafuu ndani ya kipindi cha miezi miwili, ndani ya kipindi cha miezi mitatu, ndani ya kipindi cha miezi minne. Ni mipango ambayo tunahitaji muda kidogo iweze kukamilika ili tuweze kuondoa tatizo la umeme moja kwa moja. Lakini nilichowaagiza jana usiku nikawaambia mimi mpaka kufikia kesho nataka munipatie mpango wa muda mfupi wa uhakika utakaosaidia kuleta unafuu katika changamoto ya umeme.
Kwa sababu siwezi na hatuwezi kusubiri mipango ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wakati bado changamoto ya umeme inaendelea kwa wananchi wa Songwe wa kawaida, lakini pia kwa wawekezaji kwenye sekta ya madini. Kwa sababu kama hali iliyopo sasa hivi iko hivi, manake baada ya miezi mitano tatizo bado linaendelea kuwa kubwa. Baada ya mwaka mmoja tatizo litaendelea kuongezeka kuwa kubwa. Baada ya miaka miwili tatizo linaendelea kuwa kubwa. Sasa jukumu letu sisi kama viongozi, tumepewa dhamana hii, ni kutafuta majawabu ya changamoto za wananchi wenzetu. Ndio kazi kubwa ya viongozi. Kwa nikawaambia kwenye ziara hii mpaka ninapotaka kumaliza kesho, nipatieni mpango wa muda mfupi utakaowezesha kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa umeme kwenye maeneo ya migodi ya madini katika wilaya hii ya Songwe, lakini hali kadhalika kwa wananchi. Sasa hivi hapa katika taarifa yake ndio ameniambia kwamba kuna mpango huo wa muda mfupi ambao waliupendekeza wa kujenga hiyo laini moja ambayo moja kwa moja itakuja kwa ajili ya shughuli tu za uchimbaji wa madini, ili ile laini nyingine tuiache iendelee kutumika na wananchi kule wengine. Tukiwa na laini inayojitegemea kwa ajili tu ya kwenye maeneo ya uwekezaji wa madini na ile laini nyingine ikabaki kwa ajili ya watumiaji wengine, hili tatizo kwa kiwango kikubwa tutakuwa tumepata ufumbuzi wake.